Melita Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, Rais William Ruto ameonya kuwa kudorora kwa uhasama nchini Sudan kunaweza kuwa na hatari ya kuathiri usalama wa ukanda wa Afrika Mashariki. Idara ya serikali ya masuala ya kigeni imeomba mawasiliano ya haraka na Wakenya walioko ndani ya mipaka ya Sudan na wale walio na familia na marafiki huko kwa kutoa nambari ya simu ya dharura. Haya yanajiri wakati maelfu ya wakazi wakiukimbia mji mkuu wa Khartoum siku ya Jumatano, huku mapigano yakiendelea licha ya mafikiano ya kusitisha mapigano. Mwanahabari wetu Zainab Ismail ana taarifa ya hivi punde.
There is real danger that the escalation of hostilities in Sudan could implicate external, regional and international actors and degenerate into a security and humanitarian crisis on a disastrous scale.
Rais William Ruto, ambaye ni miongoni mwa marais watatu walioteuliwa kuongoza mchakato wa upatanishi wa baraza tawala la kanda la IGAD, amewataka viongozi hao wawili wanaozozana kutafuta mwafaka na kuondoa vikwazo vya msaada wa kibinadamu pamoja na kutoa ushirikiano kamili kwa baraza la IGAD litakapozuru Khartoum. Wakenya ambao wako Sudan na wale walio na familia na marafiki nchini huko wametakiwa kufanya mawasiliano mara moja na Wizara ya Mambo ya Kigeni kupitia simu hizi. Idadi kubwa ya wakazi wanaokimbia mji mkuu wa Khartoum huku mapigano yakiendelea kwa siku ya tano katikati mwa jiji hilo. Wapiganaji wa kikosi cha RSF walionekana wakirandaranda barabarani kwa magari ya kivita na magari yaliyobeba silaha huku ndege za jeshi zikirusha makombora kuyalenga magari ya RSF. Mapigano haya yanaendelea huku makundi haya mawili yakilaumiana kukiuka mapatano ya kibinadamu ya saa 24 ambayo yalikuwa yaanze kutekelezwa Jumanne jioni. Jenerali Abdul Fattah al-Burhan, ambaye ni mkuu wa majeshi, na naibu wake wa kiongozi wa RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, anayejulikana zaidi kama Hemedti, wametofautiana katika mwelekeo ambao nchi inaenda na hatua inayopendekezwa kuelekea utawala wa kiraia. Mojawapo ya hoja kuu muhimu ni mipango ya kujumuisha askari 100,000 wa RSF katika jeshi na ambao wangeongoza kikosi kipya. Zainab Ismail, NTV.
Na mtazamaji, taarifa yake Zainab Ismail anatupeleka